Haleluya. Kama nilivyosema leo tunaanza kuangalia somo la kumjengea Mungu madhabahu katika maisha yako. Na nitaomba uwe makini sana katika jina la Yesu kujua habari ya madhabahu. Tasoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6, Judges chapter 6, Judges chapter 6, Waamuzi sura ya 6, Judges chapter 6 verse 11 to 40. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi 40. Ni mistari mingi sana, lakini nitaomba nitoe maelezo tu kwa sababu ya utukufu wa jina lake, na tasoma tu alafu tutaendelea kulisoma somo. Judges chapter 6 verse 11 to 40. Biblia inasema, nitasoma lugha ya Kiingereza kisha tasoma Kiswahili. Now the angel of the Lord came and sat under the oak terebinth at Ophrah, which belonged to Joash the Abiezrite. And his son Gideon was beating wheat in the winepress to hide it from the Midianites. And the angel of the Lord appeared to him and said to him, "The Lord is with you, you mighty man of fearless courage." And Gideon said to him, "Oh sir, if the Lord is with us, why is all this befallen us? And where are all his wondrous works of which our fathers told us, saying, 'Did not the Lord bring us up from Egypt?' But now the Lord has forsaken us and given us into the hand of Midian." The Lord turned to him and said, "Go in this your might, and you shall save Israel from the hand of Midian. Have I not sent you?" Gideon said to him, "O Lord, how can I deliver Israel? Behold, my clan is the poorest in Manasseh, and I am the least in my father's house." The Lord said to him, "Surely I will be with you, and you shall smite the Midianites as one man." Gideon said to him, If now I have found favor in your sight, then show me a sign that is in you who talks with me. Do not leave me here. Do not leave here, I pray you, until I return to you and bring my offering and set it before you. And he said, "I will wait until you return." Then Gideon went in and prepared a kid and unleavened cakes of an ephah of flour. The meat he put in a basket and the broth in a pot, and brought them to him under the oak and presented them. And the angel of God said to him, "Take the meat and the unleavened cakes and lay them on this rock and pour the broth over them." And he said, he did so. Then the angel of the Lord reached out the tip of the staff that was in his hand and touched the meat and the unleavened cakes. And there flared up fire from the rock and consumed the meat and the unleavened cakes. Then the angel of the Lord vanished from his sight. And when Gideon perceived that he was the angel of the Lord, Gideon said, "Alas, O Lord God, for now I have seen the angel of the Lord face to face." The Lord said to him, "Peace be to you. Do not fear, you shall not die." Then Gideon built an altar there to the Lord and called it the Lord is Peace. To this day it still stands in Ophrah, which belongs to the Abiezrites. That night the Lord said to Gideon, "Take your father's bull, the second bull, 7 years old, and pull down the altar of Baal that your father has, and cut down the Asherah, symbol of the goddess Asherah, that is beside it, and build an altar to the Lord your God, On top of this stronghold with stones laid in proper order. Then take the second bull and offer a burnt sacrifice with the wood of the Asherah, which you shall cut down. Then Gideon took 10 men of his servants and did as the Lord had told him. But because he was too afraid of his father's household and the men of the city to do it by day, he did it by night. And when the men of the city arose early in the morning, behold, the altar of Baal was cut down, and the Asherah was cut down that was beside it. And the second bull was offered on the altar which had been built. And they said to one another, "Who has done this thing?" And when they sat and asked, they were told, "Gideon, son of Joash, has done this thing." Then the men of the city commanded Joash, "Bring out your son, that he may die, for he has pulled down the altar of Baal and cut down the Asherah beside it." But Joash said to all who stood against him, "Will you contend for Baal, or will you save him? He who will contend for Baal, let him be put to death while it is still morning. If Baal is a God, let him contend for himself, because one has pulled down his altar." Therefore, on that day, he called Gideon Jerubbaal, meaning let Baal contend against him, because he had pulled down his altar. Then all the Midianites and the Amalekites and the people of the east came together and crossing the Jordan and camped the valley of Jezreel. But the Spirit of the Lord clothed Gideon with himself, oh my God, and he took possession of him, and he blew a trumpet, and the clan of the Abiezer was gathered to him. And Gideon said to God, "If you will deliver Israel by my hand, as you have said, behold, I put a fleece of wool on the threshing floor. If there is a dew on the fleece only, and it is dry on the ground, then I shall know that you deliver Israel by my hand, as you have said." And it was so. When he arose early next morning and they squeezed the dew out of the fleece, he ran from it a bowlful of water. And Gideon said to him, "Let not your anger be kindled against me, and I will speak but this once. Let me make trial only this once with the fleece, I pray you. Let it now be only upon the fleece, and upon all the ground let there be dew." And God did so that night, for it was dry on the fleece only, and there was dew on all the ground. Hebu nisome lugha ya Kiswahili. Kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 6, kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi 40. Kisha tutaanza somo hili litakalochukua muda wa kutosha na maelezo ya kina ili kuweza kuyaponya mataifa. Nashukuru Mungu kwa sababu wanafuatilia watu pia kwa njia ya mtandao kutoka mahali hapa. Mungu ni mkuu, anaweza mambo yote. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11. Wanasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni ulioko katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwanawe Gideoni. Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako mkuu huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoaje Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba Katika nyumba. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe. Je, si mimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu? Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwana-mbuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya malori, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itoe nyama na mkate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Bwana Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Abiezeri. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, toa ng'ombe ya baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali. Napenda hiyo aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Anasema ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii na taratibu zake, ukamtoe ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Gideoni akabomoa madhabahu ya Baali. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali ilibomolewa na Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Na wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari ya kuuliza, wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu amekata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamwokoa nanyi ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu, na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Basi akamwita Yerubaali siku hiyo akisema, Baali na atete naye kwa ajili ya nafsi yake, kwa sababu ameibomoa madhabahu yake. Wakati wa huo Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikutana pamoja, wakavuka na kupanga hema zao katika bonde la Yezreeli. Lakini roho ya Bwana ikaja juu yake Gideoni, naye akapiga tarumbeta, na Waabiezeri walikutanika na kumfuata. Kisha akatuma wajumbe waende kati ya Manase, wao nao walikutana pamoja ili kumfuata. Kisha akatuma wajumbe waende kwa Asheri na Zabuloni na kwa Naftali, na wakakwea ili kumlaki ishara ya ngozi ya kondoo. Gideoni akamwambia Mungu, ikiwa wewe utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema, tazama, nitaweka ngozi ya kondoo katika kiwanja cha kupuria, na kama ikiwapo umande juu ya ngozi tu na nchi yote ikawa kavu, basi hapo ndipo tutakapojua ya kuwa utawaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema. Ikawa hivyo, kwa maana aliondoka asubuhi na mapema, akaikamua ile ngozi, akautoa ule umande katika ile ngozi bakuli zima la maji. Gideoni akamwambia Mungu, hasira yako isiwe juu yangu, nami nitasema mara hii tu, ninakuomba nijaribu kwa ngozi hii mara hii tu, Sasa ngozi tu na iwe kavu na uwe umande juu ya nchi yote. Mungu akafanya hivyo usiku ule, maana ile ngozi tu ilikuwa kavu, napo palikuwa na umande juu ya nchi yote. Haleluya! Nimesoma maandiko mengi sana, na huenda unauliza sasa yataelezwa mpaka saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nianze kueleza kwa umakini na kwa taratibu, hata enda speed, kwa sababu somo hili litachukua muda mrefu. Somo la madhabahu ni somo lenye nguvu sana katika kanisa la Mungu. Na niseme tu kwanza, madhabahu ni nini? What is an altar? Kiingereza wanasema an altar is a raised table place where sacrifices are offered unto God. Madhabahu ni mahali palipoinuliwa ambapo sadaka au dhabihu hutolewa kwa Mungu au kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Narudia. An altar is a raised table place where sacrifices or rather offerings are offered unto God. Kiswahili, madhabahu ni mahali palipoinuliwa ambapo dhabihu au sadaka hutolewa kwake Mungu au kwa ajili ya Mungu. Sasa nilikwambia nafundisha maisha ya ujana na naendelea kuzungumzia mambo ya kufanya katika maisha ya ujana, na leo nitakuwa nazungumzia namna ya kumjengea Mungu madhabahu katika maisha yako. Nataka ujue kwamba Mungu aliumba mwanadamu kwa ajili ya ibada. Haleluya. Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili ya nini? Ya ibada, worship. Man was created to worship. Mwanadamu aliumbwa kwa sababu ya ibada. Sasa tunataka tuzungumzie madhabahu kwa namna ya kwanza, kwamba madhabahu inapokuwa kwenye maisha ya mtu yeyote huwa inatoa sadaka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wa zamani tangu kuumba kwa ulimwengu na wazee wetu wa imani, baba wa imani kama Ibrahim, Isaka, Yakobo, kila walipoenda waliendelea kumjengea Mungu madhabahu, na madhabahu ilikuwa ni mahali panainuliwa, sawa sawa. Mahali hapo wanapoinua, wanafanya ibada, maombi, wanatoa sadaka kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa. Na walipofanya hivyo, Mungu aliwasikia, aliwajibu na kutenda mambo mengi na kuyasimamia katika maisha yao, kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya ibada. He was created for worship. Kama nilivyokuambia, usipomwabudu Mungu wa kweli, lazima uabudu kitu kingine. Haiwezekani kuishi bila ibada. Hata kama unasema mimi siendi kanisani au sitaki wokovu, lazima uabudu kitu kingine. Ni kwa sababu ulitengenezwa kwa mfumo wa kuabudu. Hallelujah. You are created for worship. Uliumbwa kwa sababu ya kuabudu. Kwa hivyo hata kama hutamwabudu Mungu, utaabudu ng'ombe yako. Hata kama hutaabudu Mungu, utaabudu pesa. Hata kama hutaabudu pesa, utaabudu shetani kwa namna nyingine. Hata kama hutaabudu Mungu, utaweza kuabudu mali, kwa sababu namna ulivyotengenezwa, system, mfumo mzima ulitengenezwa kwa sababu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Usipomwabudu Mungu utaabudu zinaa. Ni kwa sababu ulitengenezewa ibada. Ndivyo ulivyotengenezwa. That is your make. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tutaka tuzungumzie namna ya kujenga madhabahu. Na Nimesema madhabahu ni nini? Ni mahali palipoinuliwa ambapo dhabihu hutolewa kwa Mungu. It's a raised table place where sacrifices are offered unto a God. Na madhabahu huwa yana nguvu sana katika maisha ya watu. Ni kwa sababu walitengenezwa kwa sababu ya ibada. Kwa hivyo kama kuna madhabahu mazuri yataleta uzuri katika maisha ya watu hawa na yatakuwa na nguvu katika maisha ya watu hawa. Unasikiliza vizuri sana. Lakini pia kama kuna madhabahu mabaya yataleta madhara mabaya au mambo mabaya katika maisha ya watu hao. Lakini kabla ya kwenda huko, nataka tujue madhabahu kwa kina. Nimesema madhabahu ina vitu vifuatavyo. Kama unaandika an altar, madhabahu huwa inawakilisha vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza huwa inawakilisha Mungu. Nazungumzia katika hali ya kujumuisha au general. Madhabahu ikiinuliwa, basi kuna Mungu anaabudiwa. Sawa? Mwenyewe vizuri. Kunapokuwa kuna madhabahu mahali, ni lazima kuna Mungu anaabudiwa. There is a God. Sawa? Alafu namba 2, kuna kuwa na spirits, roho. Siandike Roho Mtakatifu, nimesema spirits. Madhabahu yeyote inakuwa na roho. Roho inayotenda kazi. Hiyo ni kanuni ya madhabahu. Amen. Madhabahu yeyote ina roho. Alafu pia madhabahu huwa ina malaika, angels. Kuna roho, Mungu, roho, alafu kuna angels, malaika. Lakini pia madhabahu inakuwa na kitu kinaitwa sadaka au dhabihu, offerings and sacrifices. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa? Tunayo taratibu sana. Haleluya. Na nitaenda pole pole maana hili somo ni la muhimu sana kwa mtu anayetaka kwenda mbali. Amen. Kwa sababu maisha ya watu wengi yanateswa na madhabahu yaliyo nyumbani kwao. Yanateswa na madhabahu yaliyo kwenye nchi. Yanateswa na madhabahu yaliyo kwenye kabila lao, kwenye nyumba zao. Amen. Kwa hivyo madhabahu inakuwa na sacrifices and offerings, sadaka na dhabihu. Madhabahu. Amen. Sasa sikiliza. Watu wa zamani ambao hawakumjua Mungu, nianzie huko. Kwa kujua au kutokujua, waliinua madhabahu mengi sana. Unisikilize vizuri. Amen. Na madhabahu hayo yaliyopoinuliwa yakaelekea miungu. Yakaelekea nini? Sio Mungu. There's a difference between God and gods. Yakaelekea miungu. Watu ambao kwanza walipoishi hawakupata nafasi ya kumwabudu Mungu wa kweli. Pengine hawakuamua au hawakujua, hata huenda walijua lakini walikataa. Amen. Kwa sababu zote ni dhambi pia, kutokujua na kujua alafu usifanye ni dhambi tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakawa wameinua madhabahu nyingi, wakaita miungu mingine ina majina pia, sawa, wakaiabudu. Na kwa sababu ni miungu mingine, nayo ina roho, ina nini? Hizo roho zikaitwa, zikapewa ibada pia. Lakini hawakufikia tu hapo, Wakatoa sadaka kwenye hizo madhabahu. Wengine wakatoa kuku, ng'ombe, pesa, wengine wakamwaga pombe. Usicheke, haya sio masomo ya kucheka. Wala fikiri kumwaga pombe ni maneno nazungumza tu. Wengine wakafanya zinaa kwenye hizo madhabahu, ndio sadaka yake hiyo. Wengine wakachinja watu, watoto. Wengine wakatoa kafara za wanyama mbalimbali, hata mbwa, na wakatoa sadaka kwa miungu hiyo. Na kwa sababu ni ibada, wakanena maneno, wakazungumza vitu vinavyohusiana na hiyo miungu, lakini pia wakaunganisha familia, makabila, ukoo, hata wakati mwingine mataifa katika ibada hizo. Hayo yanaitwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na madhabahu mengine pia yaliweza kujengwa na watu wasiomjua Mungu kwa njia ya dhambi. Unisikilize vizuri. Sawa. Babu akaanza kupika pombe. Natoa mfano. Akaanza kupika pombe na kuuza pombe. Kwake nyumbani pakawa ni walevi chakari. Kutana na watu wanakojoa kojoa tu kila mahali, wanakunya tu kila mahali, hawajielewi, wanalala tu ovyo ovyo. Kituo cha pombe. Babu akaishi, akazeeka, akafa. Unajua hiyo ni madhabahu. Na nielewa vizuri. Alafu watoto wake wakaja, kamoja kakajaribu kusoma kashindikana, kakaanza kunywa pombe. Babu amekufa, yeye akachukua nyungu akaendelea na kazi. Inaitwa madhabahu. Umenielewa kufika hapo? Haleluya. Kwa hivyo pia madhabahu ilijengwa kwa urahisi kwa namna hiyo. Dhambi inaanza kama dhambi, lakini inapounganishwa yanakuwa ni matukio yanayoendelezwa, inaitwa madhabahu iliyojengwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakazaliwa wakina shosho. Natoa mfano. Walikuwa pengine watano. Sawa? Wakaanza taratibu uasherati, uzinzi, mwishowe ukahaba. Na waliowazaa wakafuata njia hiyo. Mnielewa vizuri? Hakuna mtu alienda kwa Mungu atakaswe, aepukane na tabia hii iliyojengwa kwenye familia au ukoo. Nao wakaanza watoto waliozaliwa, unasikia vizuri? Wakaanza uasherati hivyo hivyo, kahaba, na mambo yakaenda hivyo. Wakazaa watoto nao, hiyo tayari inaitwa nini? Madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au pengine mtu akaona mtu anaiba, akamuua kwa upanga au akamchoma kisu akafa. Yeye anajua ameua mwizi, lakini kitendo cha kuua inaitwa madhabahu. Umenielewa vizuri? Kwa sababu damu imemwagika. Hii ni dhabihu mbaya. Alafu anashangaa yeye amefanya hivyo, kadiri wanavyoenda na mtoto wake anakuja anaua mtu tena. Hii imeshakuwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo dhambi zilipoendekezwa, watu wakaanza kuishi maisha ya dhambi bila kujizuia, yalijengwa madhabahu ya aina ya dhambi iliyotendwa. Kwa hivyo zamani hizo ambazo watu hawakujua, wakafanya mambo mengi yaliyo kinyume na Mungu, na yalipofanyika yakajenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na yanapojengwa haya madhabahu yatakuwa yanafuatilia vizazi hadi vizazi. Wakizaliwa watoto wanapita njia hiyo, Wakizaliwa wajukuu wanapita njia, vitukuu mpaka vilembwe na vilembwekeza. Na mtu ataposimama amtake Mungu wa kweli aokolewe, ili Mungu aiondoe hii madhabahu kwa kujenga madhabahu ya ufalme wa Mungu, huo ukoo utaendelea kuishi maisha hayo vizazi na vizazi bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna watu pia wanang'ang'ana na uasherati na uzinzi na ukahaba, uuaji, ulevi, uvutaji wa sigara, pombe na bangi na vitu vyote. Na ukifuatilia utasema hata watu wa kwao walikuwa hivi. Imeshajengwa kuwa madhabahu kwa sababu ilipewa ibada roho ya pombe. Unanielewa vizuri? Ilipewa ibada roho ya uasherati. Ilipewa ibada, yani unapoitumikia ni sawa na kusema unaipa ibada. Baada ya kuikataa uokolewe, uepukane na mambo ya dunia hii, unayaendekeza, ndipo unajenga madhabahu ambayo hata utakao wazaa watakuwa na hali hiyo ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanasema msemo mmoja kwa Kiswahili, kikulacho ki nguoni mwako. Maanake wanakuwa kile kilicho ndani yako. Wakijaribu kufanya mambo fulani inashindikana kwa sababu madhabahu ilipewa ibada na miungu ikapewa ibada. Sasa unisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi madhabahu yakiwa kwenye familia, ukoo au jamii huwa yanawaathiri watu kutokana ni ya kazi gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana nimeanzia mbali kukuambia makosa ya vizazi vilivyotangulia. Amen. Waliendekeza ulevi. Sawa? Na kadiri vizazi vilivyozaliwa wakawa wanalewa, hawakujua wanajenga kitu ambacho mtoto atakayekuja anaitwa kilembwe, kuvunja ile lazima aende kwa Mungu. Asipoenda hawezi kuacha haya mambo. Inaitwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo madhabahu zilizojengwa na watu ambao hawakumjua Mungu zilijengwa kwa misingi ya kutoa ibada kwa miungu mingine. Niliwahi kupata ushuhuda mmoja, mama mmoja alikuwa hazai watoto. Nataka nikufundishe kwa mfano, tena polepole tu, sawa? Ili utakapoanza kuelewa utajua na wewe unatakiwa ukae namna gani kwa Mungu. Wokovu sio mahali pa kutania taniana, sawa? Ni mahali pa kuwa serious, kwa sababu ni uzima huu. Tunapokea uzima, tunauishi uzima. Sasa kwa sababu alikuwa hazai watoto, akaenda kwa mganga. Mganga akamwambia, hii ukitaka kupata mtoto wewe unatakiwa uende kwenye mto. Unajua mto, hii mito unayoiona kama Nzoia unavyoiona. Akaambiwa nenda huko, kuna ibada utaenda kufanya na utakuwa na uwezo wa kuzaa watoto. Unaona watu wanapojenga madhabahu kwa njia rahisi, yaani ujinga ujinga tu, lakini wameshajenga madhabahu. Kwanza kwenda kwa mganga inaitwa madhabahu ya kishetani. Kwenda tu kwa mganga, hata kama hujamuuliza chochote, ukishafika tu wewe umeshakosea njia. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa kweli? Ukishaenda kwenye madhabahu ya pombe, hata kama hujaanza kunywa, ukishaanza kuikubali umeshaingiza shida. Kwa hivyo akaenda, alipoambiwa uende kwenye mto, akaenda kwenye mto. Sawa? Na alipoenda kwenye mto, siku hiyo ameenda akakutana na kiumbe ambacho sio mganga tena. Unanisikia vizuri? Lakini alikuwa nyoka aliyevaa sura ya mtu. Nisikilize vizuri sana. Mimi nakufundisha madhabahu ili ujue kuna watu kwenye mikoa, familia, mataifa wanang'ang'ana vitu ambavyo hata hawajui chanzo kilikuwa nini. Na ndio maana tunaambia watu, sikiliza, dawa ya kwanza watu waokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Alipoongea na kile kiumbe alafu kikatoweka, yaani anaongea na kitu hivi alafu mtu huyo akapotea. Na akasikia sauti, nenda utapata mimba. Unaona sasa kutoka wapi? Kweli alipoenda akapata mimba, lakini mtoto aliyezaliwa alikuwa anatumika kutoa wanadamu kafara kwa shetani. Msikilize vizuri sasa. Amen. Ndio hii wanakimbilia, na alikuwa msichana. Ndio hii wanakimbilia zinaa, zinaa. Hii zinaa ina mambo, usifikiri ni raha. Zinaa nyingine unakwisha, unaona. Nisikilize vizuri. Ndio hii mnasikia zinaa, zinaa, kila msichana, kila msichana. Utakwisha. Ndio maana kuna watu wakikanyaga tu mji fulani, maisha yao yamesambaratika. Hawajui hawa watu wa wapi hao. Mnasikia vizuri? Haleluya. Hii zinaa hii tukizungumza hivyo wanasema oh, sikiliza. Sasa kwa hiyo msichana akakuwa kama mtu tu anavyokuwa. Na kila alipokuwa anafanya zinaa na vijana anawatoa sadaka, maana yake wanakufa. Unaelewa sasa? Yaani akishamaliza na wewe utaanza kuwa mgonjwa tu, oh, umeenda. Kumbe sadaka imeenda. Kwa sababu mama yake alienda kwa sababu ya kutaka kuzaa na hakujua kuna Mungu anayewapa watu watoto, anaitwa Jehova Yawe. Yeye akaenda kwa miungu mingine ili apate mtoto. Sasa alichopewa ni mfano wa akazaa ajenti wa ufalme wa giza ambaye alitumika kutoa sadaka za vijana wa kiume na wanaume na wanandoa kwa shetani. Nafikiri kuna mtu ananielewa. Na zinaa ni hatari. Hata kama umelemewa, Yesu amesema njooni kwangu mliolemewa, si ndio? Tawapumzisha. Sasa niendelee. Madhabahu zikajengwa na watu hawakumjua nani. Waliamka tu wakaanza kupika pombe. Pombe, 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 pombe. Wakawa na mali, wakauza na hakuna kitu walifanya kwa sababu ya pombe. Na wengine unakuta ni wizi. Yaani madhabahu yao wao ni wezi, professionals wa kijijini. Hajasomea popote, lakini kuiba anajua kuiba haijatokea. Na unakuta sio yeye, ni vizazi vyao, watoto wake na wanaozaliwa ni wezi tu. Hii inaitwa madhabahu. Ndio maana tunapomwambia mtu okoka, tunakusaidia, sio ujiunge na kanisa au dini uzikwe. Utazikwa, lakini ulipata msaada gani wa kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ni mengi. Nikizungumzia madhabahu naweza nikafundisha sijui yaani maelezo ya madhabahu, nafikiri unaelewa. Unaelewa nasema nini? Sawa? Unakuta kijana amezaliwa katika familia ambayo watu walikuwa hawezi kukaa kwenye nyumba moja. Maana kama ni mke mmoja, sio ni vitu kama hivyo. Sasa yeye anazaliwa tu anakuwa toka kijana kadogo, lakini kana wasichana kila mahali. Hii inaitwa madhabahu. Na ukiangalia baba yake ndio hii tabia yake. Unanielewa kweli? Inaitwa madhabahu. Na usije ukajifanya wewe ni malaika, sio umezaliwa na mtu. Una roho kama ya kwake, una tabia za kwake, mpaka ukubali kwenda kwa Mungu vizuri. Uokoke sawa na akutakase. Usipoenda hiyo njia, usidanganye, utafanya yale aliyoyafanya. Ndio maana tunaokoka, tunakesha, tunaomba, tunatafuta uso wa Mungu, tukiwa tunatafuta kumtumikia Mungu. Sio kwamba tuna kitu tunafanya. Unaelewa vizuri? Kuna mambo tunairekebisha na Mungu kwanza. Kwa sababu safari hii ni ndefu. Unaelewa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo madhabahu zinaweza kuathiri maisha ya watu, na ndivyo ilivyo. Na wakati mwingine waliotengeneza hawakujua na hawakuelewa chochote, ila walijikuta kwenye mazingira ya kufanya hivyo wakidhani ni wanajiletea msaada.
Kumbe ni kujiangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kama tu mtu anaweza kuanza kwenda kwa mganga na akafikiri anajisaidia, kumbe ndiye anamaliza ukoo mzima. Yaani mtu mmoja tu anaangamiza ukoo mzima. Ni kwa sababu hajui anachokiendea kina madhara gani. Haleluya. Mtu anaweza kuanza uasherati akaona ni simple, ni uasherati tu. Lakini kumbe anachokifanya hiki kinajenga madhabahu kwenye vizazi vingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna madhabahu za kuto kuelimika. Yaani watu walizaliwa hawataki kujua chochote, hakusoma hapana, hakuna chochote. Na unakuta mtu amezaliwa kwenye familia kama ile, sio? Ukijaribu kumleta karibu na kitabu anakuangalia kama hakuelewi. Ni kwa sababu madhabahu inaongea, inasema sisi hatukuwa tunaenda shule. Hii mnanielewa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwetu tulikuwa hatuendi shule. Hii mambo ya shule bwana, hii ni ya wazungu. Yaani anaongea unafikiri anajua. Kumbe si kwamba ni wazungu. Kuna kitu kinamwambia please usiende shule. Sisi tulikuwa hatuingii shuleni. Aya. Kuna madhabahu nyingi kama za dini za asili. Madhabahu ya dini za asili yanapinga kuokoka. Yanapinga nini? Kwa hivyo ukiwa kwenye madhabahu ya dini za asili inaweza kukuambia ingia kanisa, lakini usiende kanisa ambalo wanahubiri wokovu wa kweli, watu kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini ingia mahali ambapo tu wanahubiri tu neno kawaida, wanasema Mungu sawa, lakini hii habari ya kuokolewa achana nayo. Ni kwa sababu ile madhabahu ina deal na watu kumuongea habari ya Mungu lakini wasimjue Mungu. Hiyo madhabahu ya dini za asili. Na inakuja mpaka madhabahu ya dini. Yaani nenda mahali popote, lakini usiguse, usiingie mahali ambapo wanahubiri Yesu anaokoa na kuwapa watu uzima wa milele na kuyabadilisha maisha, kuyatoa katika giza hadi katika nuru na kumfanana Mungu. Yaani hiyo roho itakwambia no, na ukijaribu unajitoa. Hizo madhabahu ya dini. Bwana Yesu asifiwe. Na Western Province inaongoza sana Kenya kwenye madhabahu ya dini. Yaani ingia kanisa mahali pazuri ambapo ukikufa au kifa kwa lugha nzuri ya Kiswahili utazikwa, watakuja watu, watakushangilia, watakuweka kwenye kaburi, wataimba nyimbo nyingi, lakini habari ya maisha yako kukaa na Mungu hapana. Hiyo madhabahu iko Western Province. Na hiyo naijua, wala sibabaishi kuisema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Unanielewa kweli? Nenda mahali ambapo utazikwa. Sawa? Sawa. Hata watu wakiongea kwenye mazishi unasikia wanasema yani utakiwa uende mahali ambapo utazikwa, sio mahali utaokoka. Ai, mpaka naogopa. Mpaka naogopa. Yaani wanakuambia nenda mahali utazikwa, sio mahali utampokea Yesu uone uzima baada ya maisha haya. Kwa hivyo ile roho inazungumzia namna ya kujiungamanisha na dini, lakini sio wokovu uletao ondoleo la dhambi na kumpa mtu uzima wa milele. Inaitwa madhabahu ya dini. Ndio maana hapa mwanzo mpaka Yesu arudi, mpaka pale tunakwenda ni wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaacha kuzungumzia habari hiyo. Kama unataka kufurahia, karibu. Kama unasikia hii mambo hapana, bye bye. Kwa sababu hakuna njia ya kusaidia kizazi hiki. Tujengee Mungu madhabahu ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo madhabahu zinazungumza katika maisha ya watu. Zinaweza kunena, zinaweza kuwa na nguvu, zinaweza kuelekeza, zinaweza control, kuendesha maisha ya mtu. Madhabahu zinaweza kumfanya mtu awe maskini wa mwisho, zinaweza kumfanya mtu awe kahaba, awe mwasherati, awe mwizi, awe muuaji, awe mtukanaji.
Awe asiyetulia mahali popote, hawezi kuishi na mtu. Hii madhabahu zinaweza kufanya watu wawe unavyowaona kwa lugha rahisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia unakuta baba amelewa, mama amelewa, mtoto amelewa, mjukuu amelewa. Ai, wote wanakojoa kojoa njiani tu. Madhabahu inaweza kufanya watu wakawa hivi. Madhabahu inaweza kufanya watu wakawa wanakufa magonjwa ya aina moja. Mkifika tu miaka fulani mnakufa namna hii, wote mnaenda hivi. Na wanasema ugonjwa ya kwetu. Hakuna ugonjwa wa watu. Huu ni ugonjwa wa kwetu, huwa tukifika hivi tunaendanga hivi. Mnaenda wapi? Swali, mnaenda wapi? Kwenda sio shida, mnaelekea wapi? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nauliza swali, nikiwa wewe kama ni kijana, sawa? Ninapofundisha hivi, si unaangalia kioo, si ndio? Neno la Mungu ni nini? Kioo. Unaangalia ulikotoka, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia ukoo, unaangalia nyumbani kwenu, unaangalia watu wa kwenu, unaangalia unaanza na ukikaa kwa Mungu vizuri, ukaomba, ukatafuta uso wa Mungu, utapata nuru ya kukueleza mengi zaidi ya hapa. Amen. Ili uanze kuelewa kumbe mambo mengine tunaweza kuwa tunashindana nayo, kumbe ni mambo yalianza zamani na ndio yametufanya tuwe jinsi tulivyo. Mwimbaji mmoja akasema, ni madhabahu gani mliojenga kwenu ndio yanafanya muwe jinsi mlivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa kweli? Eh? Wanakuambia baba yake alikuwa muongo hivi na mtoto ni muongo. Hii imeshakuwa madhabahu. Baba yake alikuwa hivi, unaona mtoto yuko hivi hivi. Hey. Yaani yuko hivyo, hakuna kitu kimebadilika. Inaitwa madhabahu. Na madhabahu nimesema zinaweza kujengwa na watu wanajua au hawajui. Sawa sawa. Au mtu akatenda dhambi, unanielewa vizuri? Alafu akajenga nini? Madhabahu kwa dhambi aliyoitenda. Mfano, kuna wakati Mungu alikuwa ananieleza kuna baadhi ya familia nyingi tu hata hapa Kenya, watu walikuwa wanafanya zinaa ya damu, watu wa damu moja, yani binamu na cousins wanafanya mambo ya zinaa wao kwa wao, au unakuta wazazi na watoto au wazazi, vitu kama hivyo. Wakati dhambi kama hizo zinafanyika, huwa zinaacha laana kubwa sana kwenye familia nyingi. Amen. Umesikia mtoto amemchukua baba amechukua mtoto wake amempa mpaka mimba. Hapa Kenya ipo sana tu. Na hayo yote yanajenga kitu kinaitwa nini? Madhabahu. Au unakuta sister amechukuliwa na brother yake. Haya mambo yapo hatu mawe tatu. Hatuogopi kusema kwa sababu hatumuogopi mtu yeyote. Mpaka wanatoa mimba mawe tatu hii. Ni kwa sababu ya dhambi ya machukizo, inaitwa zinaa ya machukizo. Watu wakilala damu moja ni machukizo na inaingiza laana moja kwa moja kwenye maisha yao na watu watakaozaliwa. Unanielewa kweli? Hata kama wataua mtoto, dhambi inanena, ile ni madhabahu tayari, damu imeungana damu moja. Tunaelewana kweli? Eh? Mimi nazungumza nakijua, taarifa ninazo za kiroho na kimwili. Mpaka wakigundua amempa ndugu yake mimba, wanakwenda kuitoa, wanaenda kuitolea mbali, sio Kakamega County. Hivi vitu tunajua, Kiswahili tunakijua, Kiingereza tunakijua pia. Kwa hivyo haya mambo yote yanaitwa madhabahu. Ndio maana ukiona nchi imekaa kama haieleweki, watu hawataki habari ya Mungu, watu wanashika tu dini, watu wana mambo ya ajabu ajabu tu wanasema Mungu, uelewe hii inaitwa madhabahu. Imevuruga kona zote. Usikilize vizuri. Unasikia? Ukitaka kumtumikia Mungu, haya ndio mambo ya kujua. Usione nimesimama hapa na sisi tuliomba, si kwamba kwetu ni salama. Yaani tunafundisha tukiwa tumetengenezwa kutoka huko kwenye shida. Yaani unaokoka, Mungu anakuambia kabla hujaendelea anza kuombea hili. Unamuuliza nini sasa? Si mimi umeniokoa? Omba, kwa sababu hapa watu walinikosea kwenye familia yenu hii. Watu walinikosea kwenye ukoo wenu. Hili taifa wamenikosea kwa kufanya hivi.
Mungu amekuwa anitajia mpaka na makabila wanafanya nini? Wanaambia muombe haya kama mnataka kunitumikia mimi, naomba rehema juu ya watu hawa. Nakwambia ukweli. Usione tunang'ang'ana hivi, tunajua. Sasa wewe ukiniambia oh nimesoma, wewe madhabahu haijui kusoma. Utasoma utakufa kahaba. Unanielewa kweli? Kwa sababu madhabahu haijui umesoma, haijui hivyo vitu. Unaweza kuwa na IQ ya darasani, lakini ukahaba hautaushinda kwa kusoma. Kuchukua wasichana hapa na pale hautashinda kwa kusoma elimu ya darasani. Mpaka uje kwa Yesu. Ni lazima, hatujadiliani hapo. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mimi nimesoma. Umesoma nini? Learned where? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuta madhabahu zilijengwa. Kwa hivyo unaweza kuona kama ni mchezo unauanza, sawa? Unaanza uasherati pole pole. Oh, unafikiri yaani umejenga madhabahu. Simulia tu, ukifika mtu mkubwa utaona watoto wako ndio utajua ilikuwa ni madhabahu. Utawaona wameleta girlfriend mchana nyumbani. Paka unauliza, na mimi hata sikufanya hivi. Si madhabahu inaongea. Wewe ulikuwa unachukua secondary, wanaleta primary class 7. Wanakuambia mzee, yale ulifanya na sisi tunayo. Mnanielewa kweli au mnaniangalia tu? Yesu ni Bwana. Tunapoambia watu njia ya wokovu ndio njia pekee tunajua. Jiunge na dini, haya hutaondoka ndani, utazikwa nayo. Msalaba mkubwa itaandikwa jina, utajua mwenyewe. Kumjengea Mungu madhabahu, lazima tuanze kujifunza madhara ya madhabahu mabaya, sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ya bangi, ukishaweka madhabahu ya bangi, ujue hata kama utajaribu kufanya chochote itakuathiri wewe na vizazi vyako, haitakukwepa, itakugonga tu, kwa sababu haitokani na Mungu. Umeelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na sisi tumeshajua tukishaokoka kuna mambo hatuwezi kuyafanya, tutajenga madhabahu. Umenielewa kweli? Kuna mahali hatuwezi kwenda kutoa sadaka. Sio kila mahali natoa sadaka mimi. Natembea tembea tu, wamesema tutoe, natoa. Kuna mahali nikifika Mungu ananiambia usijaribu, na nyamaza na pesa yangu naenda kula mandazi. Kwa sababu Mungu ameniambia usitoe hapa, hii sio madhabahu yako. Usinishangae nakula mandazi na Mungu hatanipiga. Yesu ni Bwana. Umenielewa kweli? Nitakula kangumu siku hiyo. Maana Mungu aliniambia, hey, stop, usiweke hapo. Hiyo sio yangu. Maana madhabahu ina sadaka pia. Umenielewa kweli? Unasikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Unakwenda unafanya zinaa na wanaume wanakupa nini? Pesa. Ni sadaka wanatoa. Umetoa mwili na wanatoa sadaka. Mmebadilishana kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unataka kujitoa tu kilaini laini tu eti nami nitaenda kanisani. Utoki, unazeeka mshosho na unafanya zinaa. Unanielewa ninachokizungumzia? Ni kwa sababu ulitoa mpaka sadaka ulipewa. Ulikabidhiwa sadaka, ukala chips ukashiba. Kwa hivyo sadaka zinakutokaje mpaka uende kwa Yesu? Yeye ndio sadaka ya kukutoa. Hivi hivi umeshakula pesa, umekula chips, soda, afya, sijui nini. Laiti ningezungumza na mawe tatu wasikie vizuri. Bwana amenituma kwa wakati huu. Nikimaliza kazi yangu naenda nyumbani. Na sibanduki mawe tatu. Ndaenda na kurudi mawe tatu ni nyumbani. Kitaeleweka. Amen. Yes, na kuna speaker moja inakuja. Kubwa kama hiyo. Tutakaweka juu ya bati. Juu ya nyingine ndani, nyingine juu. Kitaeleweka. Hai. Lazima tuambiane ukweli. Madhabahu zinafanya watu wawe jinsi walivyo.
Ukilala unaota tu na unaenda kwenye mashimo. Mashimo imetoka wapi? Ina maana kuna madhabahu zinasema hapa kwetu watu hawaendangi juu, ni kwenye kuzimu. Ni kwa sababu watu waliotangulia hata ukiwataja kwa Mungu hawaingii. Sijasema kwenda kanisani, maana hata wachawi wanaenda wapi? Unanielewa kweli? Na makahaba wanaenda wapi? Na wauaji wako wapi? Mpaka madhabahuni. Hiyo siongee sana. Ninazungumzia kwenda kwa Mungu wa kweli, kukaa naye, kuishi naye kama alivyokuwa Enoka. Haleluya. Melkizedek, unasikiaje hiyo? Tamu, eh? Takatifu hiyo, safi kabisa. Haleluya. Hebu niangalie muda. Sisi tukaenda mpaka saa 1. Nasikia moto unawaka. Madhabahu zinaweza kufanya watu wakawa wajinga. Umeshaona mtu mjinga? Jana anakaa tu mjinga mjinga mjinga, hajielewi, haelewi, hajielewi, haeleweki. Yaani yupo. Hii inaitwa madhabahu. Na unakuta sio yeye, watu walikuwa wajinga hivi hivi. Kwa hiyo unakuta maisha yanakuwa magumu kwa sababu kuna kitu kimekaa mpaka aende kwa Yesu na ajue ana madhabahu ya ujinga. Amwambie sasa nataka kuwa mwerevu. Toa hii ujinga ndani yangu. Umeelewa nimesema nini? Eh? Sio unaenda kwa Yesu nisaidie, sasa kusaidie nini? Mwambie ukweli. Sawa? Mke wangu alikuwa ananiambia kwao, familia za kwao. Yaani mtu akiolewa na mume mmoja ni shughuli, shughuli. Yaani ni kama vita vya Vietnam, Ukraine na Urusi. Sasa yeye kabla alipookoka, uzuri alikuwa kwenye huduma hiyo. Hii. Kwa hivyo nilikuwa nafundisha Tanzania, anasikia. Akamwambia Mungu, na alikuwa hatajua ataolewa na mtumishi wa Mungu. Akasema, Bwana mimi naomba hii mambo nimeona kwetu. Hii mambo nimeona kwetu, sitaki kupita hiyo njia. Bwana nisaidie tu. Kama ni hivyo basi hata nisiolewe. Ila tu kama ni kuolewa, niende mahali kuna mtu mmoja na anajielewa na ana Mungu. Lakini sivyo, sitaki kurudia mambo walifanya wenzetu. Ndio Mungu akamleta mpaka akaja huku kwetu. Sasa safari inaendelea. Unajua mpaka ujue kwenu kuna shida, si ndio? Usijifanye malaika. Mi huwa naona watu wanaongea, hata ukienda kwenye matanga, watu wanaongea utafikiri tarumbeta. Wewe unaongea mambo ya watu kwako ovyo. Unajua mimi wanaangalia watu. Ni vizuri useme tu Bwana Yesu asifiwe, alafu kae chini. Acha kuongea. Kwa sababu ukiona mwenzako ana ubaya kwako ndio kabisa. Tumeelewana kweli? Hata wewe ukifa leo watu wataongea tu vitu vya kwako. Hawajui kwako kuna shida pia. Najaribu kusema nini? Tunapookoka tunaangalia familia zimekaa namna gani? Sawa eh? Na tunaanza kuelewa kitu gani kimetumaliza, si ndio? Sio unaelewa nasema nini? Hapa kwetu inatakiwa historia ibadilike. Inabadilika wapi? Mpaka tujue ugonjwa. Tujue kuna shida gani kwenye ukoo na familia hii. Kwa hiyo akamwambia Mungu, nataka mtu ambaye anakujua tena kunizidi mimi. Akasema yaani mimi nimeokoka, lakini nataka mtu ambaye anakujua kuliko mimi, number 1. Number 2, awe ana mawazo na maisha yake ataishi na mke mmoja. Ndio akaomba, akaja upande huu. Si umenielewa kweli? Inaitwa madhabahu aliyokuwa anaivunja. Alikuwa anakataa ile madhabahu ya 2 2 3. Aje kwa 1 1. 1 plus 1 1. Ishi hapo. Hii mambo ya 3 4 hatutaki. Sasa na wewe umekaa tu. Lazima umtafute Mungu ujue hii familia ilijengewa misingi gani. Yaani ili upate 1000 shillings uishike hivi mpaka damu imekutoka. Inaitwa madhabahu ya ufukara. Unaelewa vizuri? Umaskini, hakuna kitu kinapatikana. Na unaweza kugundua ni kwa sababu ya dhambi walizoziishi na maisha ya kumkana Mungu, wakisababisha madhabahu ya namna hii kweli. Au kwa waganga au wakaiba watu wakawalaani. Umenielewa kweli? Yaani wazazi wakaiba watu wakawalaani kwamba kwenye ukoo hakuna mtu atashika pesa wala mali, maana mliiba. Oh my God. Na hawakuambii, sio umeiba umeenda. Wewe wanakulaani nyuma na wewe haujui. Alafu unazaa watoto hakuna mtu anashika pesa kwa sababu uliiba na watu wakalaani watoto wako. Inaitwa madhabahu. My God.
Ni vizuri kutubu, si ndio? Ni vizuri kumwambia Yesu nisaidie hata mambo nisiyoyajua. Ndio maana namwambia mje kwenye maombi, sio hilo kweli? Namwambia sio unajifanya wewe hutaki maombi, nakusaidia. Usijifanye wewe hutaki maombi. Haya mambo utafanyaje sasa? Utaombaje kama huji kwenye maombi? Eh? Wewe kula tu cabbage, sukuma, mlenda, nderema. Eh? Wakati wa maombi unakuja unashika vidole unaangalia hivi. Haya mambo. Ai, I see. Sasa hivi sitaki kuona watu wanafanya hivi kwenye macho. Omba tu usishike mikono kwenye macho. Acha na macho yako. Ufumbe macho nione kabisa unaomba. Acha mambo ya ajabu. Unaweka vidole hivi utafikiri unavuta sigara kumbe unaomba. Hii ndio vitu gani hivi? Ai. Hatuoni sigara, hiyo umefanya vipi? Unaombaje hivi? Acha mchezo bwana. Omba, acha kushika mikono kama vile unavuta sigara. Utaombaje haya mambo? Mwambie Bwana upambane na Mungu. Wewe unajua kuwa watu wanakaa kwa Mungu wanalia mpaka makamasi ya mwisho. Unafikiri ni wajinga? Kuna watu wanasema hii familia ukiombaomba hivi hivi utoki hapa. Hii familia ukiomba unacheka cheka hakuna kitu hapa. Wanaelewa kabisa uzito wa familia. Yaani unafika nyumbani kwenu mpaka unasikia ni mawe. Ukiwa kanisani unasikia kama ni Mungu. Ukifika nyumbani unasikia kama shetani anaishi hapa nyumbani. Ni kwa sababu ni pagumu kama shetani mwenyewe. Shida ni madhabahu. Niendelee niache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey. Na ndio ukitaka kujua kuna watu wanaota ndoto wakati mwingine ana kama anaruka anaenda anarudi chini. Umeshaelewa hiyo? Kuna mmoja amesema hiyo tayari nilishawahi kuota. Haya. Yaani maana yake kuna vitu vinakwambia hatuendi huko. Sisi tunarudi hapa. Unakuwa chini. Unajaribu nguvu zinaisha. Unasikia Mungu amekung'ata. Unasikia unalia usiku. Yaani rudi hapa. Sisi ni wa hapa. Unatakiwa uombe mpaka uone umeenda bila kurudishwa. Dalili kwamba sasa umetoka. Sasa kama uombi unakuja kushika vidole hapa hivi. Hata tukisema ujaze Roho Mtakatifu huwezi kujazwa unashika shika vidole hapa. Takiwa unakuja hapo unaamini yupo na uko tayari na umejipanga, unataka utembee na Mungu. Unatamani watu kama Esther wa Biblia, kina Yusufu, kina Daniel, Bwana na mimi ni kama wao, inawezekana. Unaomba mpaka Mungu anasikia, ai, hii ni injili. Anaachilia nguvu. Wewe unakuja hapo unashika vidole, mara unafanya hivi, mara mara mara. Ndio maombi gani haya? Mara unacheka, mara sio unalia, mara uko tu kwenye vituko. Alafu unataka kusema unataka muone Mungu. Haleluya. Kwa hiyo leo mara umekaa hapo, mara unaona unaletea wali. Yaani uko kwenye maombi unaletea wali. Au unavaa unataka aliyekuwa anakuletea mchele kwenye ibada ni nani? Mashetani. Unaona sasa? Ai. Yesu atusaidie. Naenda kumaliza, msiogope. Mara uko kwenye maombi, unaona unacheza mpira kwenye maombi. Goli ndio uko kwenye maombi. Sasa wewe unaombaje mpaka unasema goli? Na sisi tuko hapa tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Si mnaelewa kweli? Tuache kwanza tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema kwamba ni lazima uelewe madhabahu ndio zinaendesha maisha ya watu. Kweli kabisa. Sawa? Nitakufundisha mpaka nikufundishe madhabahu ya Mungu inavyoendesha maisha ya watu. Hapo tunazungumzia madhabahu za huko za ujinga hii. Tunamalizia huko. Baadaye nikwambie na nitakusomea sasa, nitakuelezea kisa cha nani? Somo linalofuata nitakuelezea kisa cha madhabahu mabaya yaliyojengwa kwa kina Gideon. Kwa kina nani? Gideon wa Biblia. Tumesoma maandiko Waamuzi 6, Judges 6:11 to 40. Waamuzi 6:11 hadi 40. Nitakueleza kilichomfanya Gideon aogope kwenda vitani. Na Mungu amemwambia enda. Anaogopa.
Madhabahu inamwambia wewe unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Niliona watu mmeandika kwenye makaratasi hapa, nitaanza kudili nayo kesho, sawa? Umeandika kwenye makaratasi hapa, lakini process unayopitia inakwenda kinyume na utaratibu. Nitakufundisha hii njia umechagua unatakiwa kupita hapa. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu mabaya yakiwa kwenye maisha yako utafanya vitu vya ajabu. Hata kama utasema namjua Yesu. Ni mpaka uelewe namna ya kukaa na Mungu. Naelekea kumaliza. Madhabahu ina nguvu. Sawa? Unasikia vizuri? Nilisema madhabahu ina Mungu, ina malaika, ina roho, ina nguvu, ina sadaka na dhabihu. Na watumishi pia wanakuwepo kwenye madhabahu. Ndio maana ukienda kwenye makabila mengine kuna ukoo waganga wanakuwepo. Sawa? Au wanatumikia madhabahu hizo. Kuna wengine wanatoa sadaka kwa mashetani, kwa makabila, na ndio wanasimamia. Na ndio ukisikia kuna mtu amekufa fulani, mtu mzee, wanasema maana atachukua nafasi yake. Maana kuna vitu lazima apewe. Kwa sababu huyo mtu alikuwa anatumikia vitu vingine. Unanisikia vizuri? Sasa tuokoke ili Mungu asaidie familia zikae kwenye mtindo wa Mungu. Sio tunamaliza mazishi alafu wanasema nani achukue? Wanaanza kusema ni wewe, unaanza kutoroka kwenye kanisa. Kwa sababu haujui wanasema nini. Ni kwa sababu watu walikuwa wanatumikia miungu ila uliishi nao na hawakujua chochote. Ni vizuri pia kuyajua madhabahu yanayofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mawe tatu, tunajua roho zinazotenda kazi mawe tatu. Kama watumishi wa Mungu tuna siri, tunajua kinachoendelea mawe tatu mpaka saa hii kuliko mtu yeyote. Hata usalama wa taifa hawezi kujua kama sisi. Ukitaka kujua uje ukae hapa nikwambie kinachofanya kazi mawe tatu ni 1 2 3. Na ndio maana tunapiga vita, hatuogopi. Tunasimama na tunaangalia mishale tunarusha wapi. Sasa tunajua kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunaomba, Mungu anakuambia badilisha maombi, omba hivi. Unanielewa? Wakati mwingine anakuambia shukuru, wakati mwingine anakuambia kesha. Mimi ananiambia kesha. Hiyo kuja hapa kila siku niliambiwa na Mungu usilale nyumbani. Unalala kufanya nini? Anza kazi ya kukesha wewe. So unaweza kaa tu hapa nimetulia, tunasema wewe ni Bwana. Hata usikie sauti. Niko tu narekebisha mambo kwenye ulimwengu wa roho. Mpaka mambo yarekebike. Kwa sababu mazingira tulionayo sasa yamekaa katika mfumo wa utendaji wa madhabahu tangu zamani hata sasa. Tunaelewana? Na ukiwa umeokoka kwenye familia, unakaa kwenye familia na unaelewa pia, sawa? Hata kama huwezi kumwambia mtu yeyote, unajua kinachotutafuna hapa nyumbani, kinachotumaliza ni hiki, sawa? Lakini kazi yako sio kuongea, kwenye maombi na kukaa na Mungu, sawa sawa? Ili Mungu apambane kama Mungu. Umeelewa nimesema nini? Sio unaanza kwamba baba mbona huna pesa? Usianze kuongea hivi. Haiendi hivyo, sawa? Wewe mbona unakunywa pombe? Wewe kumwambia baba mbona unakunywa pombe? Haiendi hivyo. Wewe unakaa kwa Mungu, unakaa kwa Mungu, unatafuta uso wake, unatoa ripoti kwa Bwana, sawa? Bwana, ninaona hii ndio imetumaliza. Kiwa ni mapenzi yako iondoe hii. Hata Yesu alisema, si ndio? Mwili ni dhaifu lakini roho i radhi. Lakini kwa sababu ya mapenzi yako. Kwa hivyo unaweza kumwambia Mungu, Bwana, imefika mahali naona nimechoka na hii roho inafanya kazi kwenye familia hii. Na hii imetufanya hata hatuna heshima. Na hii ni kazi ya giza hii. Bwana, fanya mapenzi yako. Na unamlilia Mungu, machozi yanahesabiwa, vita vinapiganwa. Siku moja unagundua hiyo kitu imetoweka kwenye familia. Mpaka wanaanza kusema huyu Mungu wako tumfuate. Twendeni. Mbona hujasema amen? Ina maana hata uamini unasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Wanasema Melkizedeki, twende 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 tumfuate Mungu wako. Lakini hujawahi kuambia kitu. Ulikuwa unaongea na Mungu. Tumeelewana? Siri ni kuongea na nani? Sio kuanza kumpigia mama simu na wewe mama na wewe una ujinga mwingi. Haiendi hivi. Sio umeelewa wewe? Na wewe anko, mbona unalewa sana? Yaani wewe utakufa. Sasa unamwambia anko utakufa. Madhabahu haibomolewi hivyo. Sawa sawa. Kaa na Mungu. Kaa na Mungu. Omba. Mwambie yeye ana uwezo. Atakupa maelekezo nini kifanyike. Utaanza kuona vinasambaa pole pole. Vitu vingine sio vya kwanza. Kwa jina la Yesu, kaa na Mungu, ongea naye tu pole pole, pole pole. Mweleze.
Bwana, hii imenitesa, hii imenisumbua. Na naona hata kwenye masomo yangu, hata kwenye haya maisha, naona hata usichana au na ujana nilikuwa nimeanza kuvurugika kwa sababu hii madhabahu ilikuwa inafanya kazi. Nilikuwa sijajua. Bwana, sasa kwa sababu umeniokoa, naomba usawazishe. Milima itagongwa pole pole, utajikuta mambo ya pili. Tumeelewana kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo next time nitaelezea madhabahu mabaya katika familia ya kina Gideon yalivyomharibu na alifanyaje akatoka. Alafu na mimi nakufundisha namna ya kukaa na Mungu na umjengee Mungu madhabahu wewe, madhabahu yaliyo hai. Sawa sawa. Mungu sio watu waliokufa, Mungu ni walio hai. Ndio maana mtu akifa hatumuombei. Tumuombee afanye nini? Mbona mjasema amen? Tumuombee afanye nini amekufa? Aende. Sawa? Sema aende. Aende, mnamuombea nini? Pengine kama ni kumfufua, sawa. Lakini kama hamwezi kumfufua, acheni maombi kwake, ombeeni watu wanaishi na muwaambie wamjue Mungu. Sio kujiunga na dini wazikwe. Tumeelewana? Sio kujiunga na kanisa ili wapate mahali pa kuzikwa. No, nimeipinga hiyo hadi siku yangu ya mwisho. Watu waunganishwe na Yesu, wamjue Mungu aliye hai, wamjue sana mwana wa Adamu, chanzo cha uhai na uzima. Hiyo ndio injili ya wokovu. Alizikwa akafufuka, anarudi. Huyo ndiye Mungu. Wamjue yeye aliyeandikwa katika Torati. Akasema mimi ndimi mkate wa uzima, anilaye hataona njaa, atakuwa na uzima wa milele. Akasema mimi ni ufufuo na uzima. Hata siku ya mwisho atafufua wote waliolala katika Bwana. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya muda.